Sote tunafahamu ili ufike kisiwa cha Mafia ni lazima utumie usafiri wa majini ama usafiri wa anga. Kwa upande wa usafiri wa majini, wiki kadhaa nyuma ambapo wananchi walikuwa wanapata adha kubwa, na hususan ukizingatia mwezi huu wa 12 ni mwezi wa mapumziko, wengi wanataka kutoka na kuingia, lakini walikuwa wakikumbana na tatizo kubwa la usafiri hasa wa majini. Kutokana na usafiri huo ndio kuwa na nafuu na kuweza kuwasafirisha wananchi hata wale waliokuwa na hali ya chini. Tukizungumzia kwa upande wa usafiri, kwa kipindi hiki ulikuwa na hali ngumu, lakini serikali ya halmashauri ya wilaya Mafia kupitia viongozi wa ngazi mbalimbali wameweza kupambana na kupambania, na sasa tatizo hilo limeenda kuwa historia mara baada ya kivuko cha MV Songosongo kufika kisiwani Mafia kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Nyamisati kwenda Mafia, Mafia Nyamisati. Awali kilikuwepo MV Captain One na MV Kilindoni, ambapo MV Captain One ilisimamishwa na wakaguzi wa TASAC na kupelekea kubaki kivuko kimoja tu cha MV Kilindoni, kivuko ambacho kilionyesha kutotosheleza kwa wananchi wa kisiwa cha Mafia kutokana na wingi wa wananchi wanaoingia na kutoka na wageni mbalimbali ambao wanavutiwa. Kama tunavyofahamu, kisiwa cha Mafia kina vivutio vingi, ambapo likizo kama hii wengi wanatamani kuja kupumzika katika kisiwa cha Mafia. Basi tatizo hilo sasa limekuwa historia kwa sababu tayari kivuko cha MV Kilindoni kipo na kivuko cha MV Songosongo cha jeshi tayari kimefika kisiwani Mafia. Ni wakati wenu sasa wananchi wa kisiwa cha Mafia wa ndani na nje kufika Mafia kwa uhuru na kwa amani na kwa usalama. Lile swala la kukaa foleni pale Ujenzi sasa limefika mwisho. Sina la ziada. Ni Hadija Wazir, Haswa TV.